Yo bana, moja ya taarifa kubwa sana sasa hivi na moja ya issue ambayo iko trending sana bana, moja kwa moja kwenye ulimwengu wa soka bana, kutokea Tanzania, basi huwezi kumwacha kumzungumzia Clement Mzize, mtoto fulani kutokea kwenye ardhi ya mkoa wa pale Iringa. Bana, Clement Mzize amefanya maajabu sana siku ya mechi ya TP Mazembe ambayo ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans bana alibuka bana ushindi wa goli zake mbili, goli zake tatu tu ambazo aliamua kushinda siku hiyo kwa moja. Clement Mzize aliingia kambani mara mbili kama uliweza kushuhudia mchezo ule pale, na moja ya goli ambalo liweza kumpa credit sana ni ile ambalo alifunga la pili kwa kupiga shoti la mbali bana, anaweza kaua kabisa. Clement Mzize aliingia kwenye headline kinoma wiki hii hapa na mpaka sasa hivi, of course goli lake liweza kupostiwa na ukurasa wa CAF bana, ikimaanisha kwamba ile page bana klabu bana ya CAF bana cha CAF Ka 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 Ka. So bana, Clement Mzize ameendelea kumake headline kinoma. By the way, msemaji wa klabu ya Young Africans aliweza kutangaza kuwa ile place ambayo itakiwa kufanya za day itafanyika katika bana duka la Clement Mzize pale bana Sinza madukani. Azo siku ya pili tuliona kwamba waweza kuibuka kwenye ile place na kuweza kufanya bana interview ambayo ilikuwa hot kinoma katika duka la Clement Mzize. So bana, issue ilikuwa noma kinoma. So bana, kupitia hiyo issue ambayo ilikuwa imechukua nafasi za day bana, goli alilofunga mshambuliaji wa timu ya Young Africans Clement Mzize kwenye mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe, of course limeorodheshwa bana miongoni mwa magoli bora aliyofunga katika mchezo wa mizunguko wa CAF raundi ya 4, au so bana. Of course Mzize alifunga goli hilo bana mnamo dakika ya 33 bana kwa kuachia shuti kali mno bana ambayo ilimshinda golikipa wa TP Mazembe bana Leoni Badala Fati bana kusaidia Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 katika mchezo huo uliopigwa weekend iliyopita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. So bana, by the way, goli la TP Mazembe lilifungwa na golikipa wa TP Mazembe of course kwa mkwaju wa penalty. So unaweza kuzungumzia kwamba jinsi gani Clement Mzize ameweza kuweka make headline kinoma. Of course goli lake limekuwa goli bora au kwa yale magoli yale bora ambayo yameweza kufungwa bana kupitia ile bana round ya mzunguko wa kwanza. Magoli manne bora ya bana la Clement Mzize limeweza kuingia hapo. So wadau wameweza kuandika nini baada ya kutolewa taarifa hiyo hapo kwamba Clement Mzize goli lake limeweza kuorodheshwa kwa miongoni mwa magoli bora ambayo yamefungwa katika mzunguko huu hapo wa raundi ya kwanza. Bana, anaitwa Rashid Abdalla kwamba mimi ni mnyama lakini ile bunduki la Mzize lilikuwa limekokiwa mara 80 kabla ya kufyatuliwa. Lakini anakuambia na ile inaitwa Jola Mshaya anakuambia tunataka na goli la awali ingie kwenye orodha. Huyu anakuambia pointi 4 bana haziwasaidii. Lakini anakuambia kuna watu wanaumia kweli hapo. Huyu anakuambia sio makolo tuna comment wapi? Nakwambia bado hujachelewa, bado zipo of course, na comment was bana, kitu ambacho kipo tofauti. Issue zima ndio ipo hapo bana. Clement Mzize ameendelea kuchukua headline na kuweka kubakia kwenye trending kinoma mara baada ya kuweza kuzichukua bana nafasi mbalimbali. Of course goli lake lilifungwa dakika 33 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huo bana ulihusisha Young Africans dhidi ya Mazembe. Also, so bana ni miongoni mwa taarifa ambayo inachukua headline sana this time around. Ukikutana nayo basi mpe shout out Mzize bana, usiache ku comment kwenye page yetu hapa Instagram bana kule hapa YouTube, lakini usiache ku comment pia kwenye kurasa wetu wa Instagram. Subscribe YouTube channel yetu kwa taarifa zozote ambazo zimekuwa zikichukua headline kinoma noma na kuweza kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hapa ni burudani, sport, matukio na mengineyo kibao ambayo yameendelea kuchukua nafasi zaidi. Mimi ni Chris Junior ambaye nakuwa nakupa update zote za burudani. Aso bana, tukutane time nyingine kwa taarifa zaidi.